Mimi ni Aida Isa na hizi ni sekunde 60 za muhtasari wa habari za Afrika. Wafuasi wa Rais Robert Mugabe nchini Zimbabwe waandamana katika barabara za Harare wakionyesha uungaji mkono kwa serikali kufuatia maandamano makubwa ya kupinga serikali yaliyofanyika wiki chache zilizopita. Mamia ya watu waandamana mjini Tripoli, Libya, kupinga kuwepo kwa jeshi la Ufaransa huko kufuatia vifo vya wanajeshi watatu wa Kifaransa waliokuwa wakifanya operesheni za kijasusi. Rais Macky Sall wa Senegal aelezea uungaji mkono wake kwa Morocco kuungana tena na Umoja wa Afrika takriban miaka 32 baada ya kujitoa katika umoja huo. Maafisa wa kijeshi Libya waonyesha silaha na mabomu zilizopatikana kutokana kwa ISIS. Wanasema mji wa Benghazi unakaribia kukombolewa. Na mamia waandamana mjini Juba, Sudan Kusini, dhidi ya pendekezo la Umoja wa Afrika la kupeleka vikosi vya kikanda huko. Ni hayo tu kwa leo, asanteni kuungana nasi.